Seif ni mwenyekiti wa BMU mwalo wa Muyobozi, kijiji cha Mwakizega, wilaya ya Uvinza. Kabla ya kupumzishwa kwa ziwa na sasa hivi ambavyo tumepumzisha ziwa, kabla ya kupumzishwa kwa ziwa, hali ya uvuvi kwanza ilikuwa sio nzuri, kwa sababu mapato tu binafsi yalikuwa hakuna. Wavuvi walikuwa wanakwenda maji kwenda kuvua, lakini hakuna wanachopata, wanapata hasara, wanakwenda maji wanapata hasara, lakini hawapati kitu, wanapata hasara. Nije hapa ambapo tumepumzisha ziwa sasa hivi tuna wiki 2. Dagaa, asili ya dagaa huwa wanakuja kuzalia kwenye maji mafupi. Kitu ambacho tunachoona sasa hivi ni kitu cha ajabu sana. Kwa lugha yetu sisi wavuvi, wale watoto wa dagaa huwa tunawaita mgara, wale dagaa wadogo wadogo, sasa hivi wamekuwa ni wengi mno sehemu ya mazalia. Hata ukienda kuoga, ukienda kufanya survey kando kando ya ziwa Tanganyika, unakuta wale watoto ni wengi sana, ambao baadaye wanatarajiwa hawa watoto wakue wapande juu ili waweze kuvuliwa. Haya ni mafanikio ambayo tunayaona, kwa sababu zamani ilikuwa nyakati kama hizi, huu mwezi wa sita, hawa watoto wadogo wadogo wa dagaa watu walikuwa wanawavua sana kificho, wanavua sana kisiri, wanakwenda na zile neti hizi neti za mbu ndio wanakwenda kuvulia. Kwa hiyo walikuwa wanafanya uharibifu sana. Sasa mpaka sasa hivi kupumzishwa kwa ziwa, watu wote, jamii imepokea vizuri, jamii inajua ziwa limepumzishwa, hakuna chombo chochote kinachokwenda maji, hakuna uvuvi wowote unaofanyika sasa hivi ndani ya maji. Ndio maana unaona hawa watoto wa dagaa sasa hivi ni wengi sana, ambao tunatarajia baadaye tutapata mafanikio. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alishafika kwenye huu mwalo wetu wa Muyobozi akiwa makamu wa rais, aliona hali yetu hapa jinsi ilivyo, kwa kuweza kutupatia hii boti. Alikuja katibu mkuu, tukamwambia Mheshimiwa Waziri, alikuja tena pia tukawaomba kwa tupate boti kwa niaba ya doria, kwa sababu eneo letu hili wilaya ya Uvinza ni kubwa na lina maficho mengi sana. Wavuvi haramu si kana kwamba wamekwisha, hapana, bado wapo, wapo kabisa, lakini tulikuwa tunashindwa kuwafikia kwa haraka kwa sababu hatuna vitendea kazi. Ili tuende tufanye doria, lazima tukodi boti za wavuvi. Tunakodi boti, tunachanga changa, tunakwenda maji. Lakini sasa hivi kwa tumepata hii boti, tutakuwa na uhakika wa kufanya kazi kwa weledi, na nadhani viongozi wote wote wakubwa, maafisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza wanalijua hili kwa sababu huwa tunashirikiana nao kwenye doria za aina mbalimbali, pia na hata maafisa uvuvi wa mkoa, mkuu wa doria wa mkoa nao pia huwa wanakuja hapa, tunashirikiana nao kwenda kwenye doria, wanajua kazi zetu zikoje. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupokea ombi letu na kumwagiza Mheshimiwa Waziri ili aweze kutupatia hii boti. Nikiishia hapo, nasema ufungaji wa ziwa uko unaanza kuleta tija, kwa sababu tuko tunaona samaki wadogo wadogo wale ambao zamani tulikuwa hatuwaoni walikuwa wanaharibiwa na wananchi pia. Hili swala la ufungaji wa ziwa sasa wamelipokea vizuri, Na wao wanaona kama kuna tija ya kupumzisha ziwa, kwa sababu walikuwa wanakwenda maji wanapata hasara. Wale wamama wachuuzi ambao sisi tunawaita wachakataji, wale wamama wachakataji sasa hivi wamepata njia nyingine baada ya kupumzisha ziwa, wanakwenda kununua samaki kwenye mabwawa Nguruka, wanakuja kuuza, wanaendelea na kazi zao. Wale wachakataji na wachuuzi pia wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Ukienda sokoni mpaka sasa hivi unakuta kuna dagaa wa Mwanza, kuna samaki wale wa Nguruka, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hili na wao pia wamelipokea vizuri na haliwaathiri sana, kwa sababu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Kwa jina naitwa Ilas Haruna Shabani, ni askari mgambo, niko nalinda mazingira ya ziwa Tanganyika hapa wa kijiji cha Mwakizega. Tunafanya kazi za ulinzi kwa sababu ya kulinda ziwa Tanganyika, kuheshimu agizo la waziri aliloagiza kwamba ziwa limefungwa. Kazi ilikuwa ngumu kuwaelimisha wananchi, lakini sasa kwa sasa tunashukuru kwa ujio wa boti hili limelokuja sasa hivi. Kwa hiyo inatuongezea nguvu ya kudhibiti kwa ziwa Tanganyika ambalo siku za nyuma ilikuwa gumu kidogo kuwaelimisha watu, mtu hataki kuelewa mpaka mnasukumana sukumana mara mbili mara tatu mtu anakuelewa. Lakini kwa ujio wa boti hili tayari wamegundua kwamba ni kweli serikali imetamka na kazi ina. Upande wa ulinzi kwa sasa hivi ni kwamba kwanza ulikuwa ni mgumu kwa sababu ya kukosa vitendea kazi. Kwa hiyo tulikuwa ni kama tunafanya kazi kama kujitolea ili kuheshimu tamko lililotamkwa. Ila kwa ujio wa boti utasababisha kazi hii iwe nyepesi, kwa sababu tutafika sehemu ambazo hata sehemu zilizokuwa sehemu hatarishi tunaweza tukafika.
Jina naitwa Saidi Charles Muheza, ni mkazi wa kijiji cha Muyobozi, kata ya Mwakizega. Tunashukuru sana baada ya waziri kutufungia ziwa Tanganyika. Baada ya waziri kutufungia ziwa Tanganyika, sasa hivi tunaanza kupata manufaa kwa sababu wale dagaa wadogo wadogo wanaanza kuongezekana kwa wingi, wanapatikana kwa wingi. Na tulikuwa hapa Muyobozi tulikuwa hatuna doria, lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi
Kwa jina naitwa Mahenga Ali Seif, mwenyekiti wa kitongoji Muyobozi. Kwa kweli ufungaji wa ziwa tena, kwa sababu manufaa tutakayopata, mazao tutakayavuna humu. Kumbe wananchi sisi tutulie, tuendelee kukua pamoja, tushikamane ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaamini mama hawezi kuua wananchi wake. Mama mzazi hamuagi mtoto, bali anamtengeneza mtoto ili kumbe ni kuangalia kuwaletea wananchi. Wala wasina wasiwasi, wachague kwa moyo mmoja. Ninajua tu mpaka kufikia mwezi wa 11 tunayetegemea kwamba uchaguzi, watu watakuwa wametapakana na fedha hapa, wataona raha. Kwanza watasema mama hata hivi alikuwa amekaa.
Kwa majina naitwa Mwajuma Bakari Shingo. Ni mzaliwa wa Kigoma Ujiji, lakini mwenyeji wa Mwakizega, mwalo wa Muyobozi. Ni mchakataji mzuri tu wa ziwa Tanganyika, mazao ya ziwa Tanganyika. Ni kweli kabisa mama amefunga ziwa. Kiuhalisia tutasema mama amefunga ziwa kutusaidia kwa sababu mapato yalikuwa ishapungua sana kiasi kikubwa. Imefikia hatua tunaenda mjini hatupati chochote. Tunategemea hapo baadaye, baada ya mama kufungua ziwa tunaweza tukapata mazao, tukafaidika, tukanufaika, tukaendelea na maisha mazuri baada ya hapo.
Kufunga ziwa kumeboresha nini labda?
Kufunga ziwa, kwanza kufunga ziwa mimi siwezi kuona kama kuna uchungu sana, kwa sababu miezi yenyewe hii ni miezi ya kirimia kwetu sisi. Hii miezi kwetu waga ni migumu, wa tano, wa sita, wa saba huwa ni migumu. Naweza kusema mama kailenga ile miezi migumu kutuwezesha ili baadaye kwenye miezi mizuri tupate mazao sahihi. Ukiangalia kama sasa hivi tukienda kuteka maji, mazalikio mengi, migara mingi, samaki wadogo wadogo wengi, na hisi kama wanazaliana. Itakapofikia huo mwezi na hisi mazao yatakuwa ni makubwa mno. Ganga ganga, kwa sababu fursa ipo, maziwa mengine yanatumika, tunakwenda dagaa wa Mwanza, tunakwenda samaki wa mitoni, tunaishi kwa sababu ni kazi yetu na shughuli yetu, lazima tuchakalike sehemu zote.
Naitwa Haron Chanda. Leo ni siku ya 16 tangu ziwa lifungwe. Nataka nikuambie kwamba wananchi wamelipokea vizuri tangazo la kufungwa kwa ziwa na wametii katika maeneo yote, katika mialo yote 36 tulio nayo, wavuvi wamefunga.
Hamna shughuli za uvuvi, wamesimama, wametii sheria, tena wala hatuna nguvu kubwa inayotumika. Wananchi wametii serikali yao kusema ziwa lipumzike, na matokeo wameanza kuyaona. Kwa kweli tunavyokuwa kwenye doria majini tunakutana na dagaa nyingi, hata wao wamekutana na watoto wa dagaa wengi wakati wakienda kuchota maji. Tumeona kwamba wanaamini kwamba ziwa likifunguliwa tarehe 15 Agosti 2024 vyombo vyao vya uvuvi vitaenda kupata mapato ya kutosha. Ni ukweli usiopingika. Huu tuna zaidi ya miaka 6 sasa, hali ya uvuvi inashuka siku hadi siku, lakini mwaka jana hali ilikuwa mbaya zaidi. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 mpaka au mwezi wa 4 mwaka huu, vyombo vya uvuvi vilikuwa nchi kavu vinafanya kazi kwa kiwango cha chini, yaani ufanisi uko chini ya 20%. Tunaamini ziwa kufungwa, ufanisi utaongezeka kwa zaidi ya 70%.